Karibu tena katika kipindi cha The Iron Lady. Leo Iron Lady iko hapa katika maeneo ya Ubungo Maziwa, ambapo tunakutana na dada mmoja ambaye ni professional boxing wa muda mrefu, takriban miaka 20 ama zaidi ya 20. Huyu si mwingine ni Pendo Njau. Karibu Da Pendo, karibu DailyNews Digital.
Asante.
Leo tumekutembelea tufahamu mawili matatu. Hebu kwanza tuanze na historia yako katika tasnia hii ya ndondi, boxing, na mpaka sasa hivi umekuwa kiongozi wa kimataifa katika kuamua mchezo huu.
Boxing.
Labda hebu tuambie historia yako, ulianzia wapi na sasa hivi uko wapi?
Historia yangu kwa ufupi tu, mimi nilianza kucheza mchezo ya ngumi ambayo ni professional boxing, ambayo nimekuwa boxer, nimehudumu mpaka 2017 ndo nimeweza kutundika gloves.
Ndio.
So now nimebaki kwa referee.
Referee. Labda hii kazi yako ya referee labda imechukua muda gani?
Referee nimeanza tangu 2018, 2018, 19, 20, 21, 22 mpaka leo 25, karibu miaka 7 8.
Miaka 7 na unajisikiaje labda kuwa kwenye tasnia hii, hasa ukiangalia tasnia hii inaangaliwa kwa upekee ni kama kazi ya wanaume, lakini wewe leo unaifanya na unaifanya muda mrefu, miaka zaidi ya 20 si midogo.
Kusema ukweli ni kitu ambacho nakipenda. Mimi siku zote nasema ni talanta ambayo nimepewa na Mungu na ni kitu ambacho siwezi kukisemea vyovyote kwa sababu inaishi ndani yangu na mimi naishi ndani yake. Naipenda. Yaani maisha yangu yote unayoona, kula, kulala, kunywa ni ngumi.
Ndio.
Na napenda sana ngumi kwa kifupi.
Okay. Na katika wakati labda ulivyokuwa wewe ni mwanandondi wa kupigana pigana kidogo, umeshiriki mashindano mangapi na uliweza kufanikiwa kushinda mashindano mangapi?
Kusema kweli nimefanya gym contest nyingi, lakini mashindano ya kwenye ringi sidhani kama yaliisha kama mashindano, sidhani kama nafika 10, lakini nilicheza box na kickbox. Umeona? Kwa hiyo sasa ni katika mashindano hayo niliplay mpaka sasa hivi nimeweza kuwa nani referee.
Referee.
Lakini mashindano nilicheza sija kupoteza.
Poteza.
Mashindano yote nimeshinda.
Yote umeshinda.
Na yote nimeshinda. Lakini gym context kule tulikuwa tunapigana sana nyingine na wanaume.
Ndio.
Zamani unajua wanawake kwa wachache. Kwa hiyo ndio maana nimetoboa mpaka nikafika leo.
Okay. Na nimesikia kwamba umeshawahi kupata tunzo mbalimbali. Ni kweli?
Ni kweli nimeshapata tuzo kama 3. Lakini tuzo ya mwisho nimepata tuzo ya heshima ambaye pia imenifanya nijione wa kipekee.
Kwa kipekee. Na sasa hivi nasikia kwamba pia wewe ni mkufunzi, unatoa mafunzo mbalimbali kwa wanawake ambao wanaopenda kuingia kwenye tasnia hii.
Napenda kwa sababu ni kitu ambacho nachokiishi, napenda kushare vitu ambavyo nimejifunza na wenzangu, na sio wanawake peke yake. Napenda ni share na wanawake na wanaume, yani yoyote yule ambaye anapenda kuingia ndani ya boxi kwa referee ama kocha ama bondia, vitu vyote hivyo naweza kuvifundisha kiundani na mtu akaelewa kabisa anatakiwa kufanya nini, na mtu akaiva kabisa na akaja akawa referee mzuri hata kunishinda labda.
Kushinda labda. Na katika hayo mafunzo ambayo unayatoa, umetengeneza labda kituo maalum cha kutolea mafunzo ama utaratibu wake uko vipi?
Hapana, sijaanza kufanya chochote. Yaani mpaka sasa hivi sijawa mkufunzi. Mimi bado ni referee, na kama labda ninatarajia kuwa huko na subiri wakubwa wangu kama watanipa nafasi, kwa sababu sio kwamba nashindwa kutoa elimu na sio kwamba eti mpaka nipewe hiyo nafasi ya ukufunzi ndio nitaweza kufanya hiyo kazi. Hata kama bado sijawa mkufunzi, lakini bado still bado niko na marefari wenzangu, tunarekebishana pale tunapokosea na tunapongezana pale ambapo tunapopatia. Kwa hiyo ni bado ni kitu ambacho nakipenda, na ndio maana ni elimu ambayo napenda kushare na watu. Mimi siku zote nasema mimi bado najifunza, lakini kile ambacho kimeingia ndani ya kichwa changu au ndani ya nafsi yangu napenda kushare na wenzangu ambao wanapenda, wanaishi katika sehemu ambayo mimi nipo.
Ndio. Okay. Na tukija kuangalia labda hii tasnia kwa ujumla ya ubondia, kuna idadi kubwa ya wanawake ama bado inasuasua?
Sasa hivi kidogo wamekuwa wanawake wako wengi kusema ukweli. Amini sema tu ni promotion imekuwa ndogo. Natamani sana wangesapotiwa ili waweze kufikia malengo.
Malengo. Kwa nini labda unasema hivyo? Labda umeona kuna kitu ambacho
Kwa sababu soko la wanawake liko chini sana kusema kweli, la boxing liko chini sana, ni kitu ambacho hakiwezi kuongopewa. Tuna changamoto ni kubwa ambayo natamani kuweza kuipush, lakini bado uwezo wangu sio mkubwa wa kusema nitaweza kupush kwa mara moja, lakini inaanza taratibu taratibu na imani mpaka nitakuja ku grow up.
Na tukija kuangalia labda unasema kwamba uko sasa hivi katika ngazi ya kimataifa, si ndio? Sasa kama katika ngazi ya kimataifa, labda unaweza ukaelezea kwamba kuna idadi ngapi ya wanawake kwenye hii tasnia?
Kimataifa tuko wengi, lakini kitaifa tuko wachache.
Yani kitaifa nazungumzia katika in general,
Kitaifa tuko wachache.
Kama wangapi labda
Naamini mpaka sasa hivi tunafika watano labda wanaohudumu kabisa kwenye boxing.
wanaohudumu katika boxing?
Wanawake referee nadhani wanafika sasa hivi, wanafika sasa watano, lakini wapo wengi wanahitaji. Kwa hiyo kuna semina na imani zitakazofanywa na TPBRC ambayo wakishirikiana na ATPBRO, ni watu tu waanze kujipanga, wasikilize, nadhani watatangaziwa kama itakuwepo, na imani itakuwepo kwa sababu nia na mazumuni ni watu kulishwa ile cream ya box, ili watu kuweza kujua box ni nini, kujua nini, kwa nini huyu amepigwa, kwa nini ameshinda.
Kutambua, yani kutambua ule mchezo nini.
Na imani wadau mbalimbali watapata semina, marefari, labda boxers, labda judges, labda watu wote watapata elimu, lakini wakae mkao wa kula, kama ikitokea nafasi tu tip, wanayopenda kabisa wajitokeze. Mimi napenda kina Pendo Njau watoke wengi sana, kwa sababu Pendo Njau siwezi kubaki kwenye umri huu, nitazeeka, right? Alafu sasa sana sana kwa sababu pia bado ni mtoto wa kike kwenye ringi, sijui kama naweza kupanda mpaka miaka 60 au miaka 50, si ndio?
Ndio, ndio, kweli kweli.
Kwa hiyo sina miaka mingi ya kwenda kusema nitahudumu sana katika box, tofauti na wanaume. Mwanaume anaweza kupanda hata mpaka miaka 70, unamuona bado anaenda. Sasa mwanamke tena miaka 70, box. Wewe acha usipigane jamani.
Inakuwa ni tabu.
Ni noma na nusu. Sasa tu natamani wajitokeze wengi, alafu wakijitokeza natamani wawe na ile moyo wa kupenda kazi, na wakipata nafasi wafanye kazi kweli.
Ndio. Moyo wa kupenda ile kazi. Ukija kuangalia katika upande mwingine, labda wewe ni mama nahisi, una cope vipi shughuli zako za nyumbani, na wakati huo huo unahitajika labda kuja kama kufanya kazi kama hii ya uamuzi, ama unahitajika labda kwenda kutoa ushauri katika mambo ya sekta nzima ya bondia, labda unajipanga vipi?
Ndio. Yaani unajua mwanamke ni mtu mwenye tabu nyingi sana duniani. Tutakubali, japokuwa mwanaume anasema mimi nakula kwa jasho, mimi sijui nini, lakini yeye akienda kazini, mkienda kazini wawili, mkirudi wewe utaingia utapika, utaosha vyombo, mtoto atanyonya, baba atakula, utafua, utasafisha nyumba. Baba akitoka kazini anafanya nini? Baba akitoka kazini hata nguo anaweza akitoa pale asogeze, right?
Analala na ndio, yes.
Kwa hiyo kazi nyingi tunafanya wamama. Kwa hiyo wamama tunafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama tunavyoweza kujigawa, huku unapika mboga pale, unapika ugali pale, unamsafisha mtoto pale, unaosha vyombo pale, unafua kidogo pale, unaenda kufuta. Ndivyo ninavyofanya mimi. Naweza najigawa kazi zangu, napangilia muda wa kazi, muda wa kukaa na familia yangu, muda wa shule watoto kuhakikisha wameenda, uniform zao kuwa tayari. Yote nafanya.
Okay.
Napambana kwa kifupi.
Unapambana. Na unaweza ukasema kwamba hii tasnia ya bondia imekupa mafanikio
Mafanikio yapo na ndio maana niko mpaka sasa. Ningekuwa
kama yapi? Labda Tanzania angependa kufahamu.
mafanikio ya kwanza nimejuana na wewe ambaye nilikuwa sijui kama tungeweza kukutana, tungekutana vipi kama ingekuwa si kwenye ngumi.
Ndio. Ndio. Yeah, kweli.
Kitu cha kwanza nimeweza kujuana na watu wengi tofauti tofauti, wengine hata siwakumbuki, lakini nawajua, wananifahamu hivyo, nafahamika ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Hiyo ni pia, hiyo ni faida. Cha pili imeweza kunipatia kipato, kazi, hivyo watoto wazuri wenye elimu, akili nzuri, wanajitahidi hivyo. Mafanikio ni mengi.
Na mafanikio ni mengi sana. Je, changamoto labda ni changamoto zipi hasa zipo katika tasnia ya bondia hasa kwa upande wa wanawake?
Yaani siwezi kukuficha. Katika maisha yangu sijawahi kuhesabu changamoto. Kwa sababu mwalimu wangu anaitwa Jafet Joseph Kaseba.
Ni mwalimu alinifundisha katika maisha, ukitaka kufanikiwa usifikirie changamoto, kwa sababu kwa changamoto zipo nyingi. Mimi ni mtoto wa kike, nafanya vizuri najielewa, nafanya vizuri, sio naringa kwa sababu nafanya vizuri, lakini nafanya vizuri.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Nafanya vizuri. Alafu kwa kujiamini unafanya vizuri.
Nafanya vizuri kwa sababu nafanya vizuri. Sasa upinzani ni mkubwa.
Ah, okay.
Kwa upinzani ni mkubwa. Kazi ninazofanya ni za sio za, ningekuwa napigana, ningekuwa napigana na wanawake wenzangu.
Ndio, ndio.
Changamoto nikutana nazo ama shida, kutongozwa kitu cha kawaida kwa mwanamke, mimi mwenyewe na akili yangu, right? Lakini changamoto ninazokutana nazo kwenye kazi, ile kupigwa vikumbo, kupigwa vipuchi, yani kuzibiwa riziki, usifanye kazi, lakini kwa sababu huyu alioniumba ndo alionipa hii nafasi, wanaona mimi natembea tu. Lakini kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye tu mwenyewe ndo alionipa baraka hii na ndo alionipa hii talanta, sio ya kwangu, na sio kwamba nimelazimisha, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, na ndio maana sikifanyi kwa makusudi, na ninavyokifanya nakifanya kinakuwa perfect, na wanatafuta makosa wanakosa, na namuomba Mungu wangu siku zote za maisha yangu aniepushe na makosa.
Unatembea. Ndio. Okay.
Kwa sababu mimi ni binadamu, kukosea ni sehemu ya maisha, lakini sitaki kukosea.
Kukosea ni kitu cha kawaida, tunakosea kila siku.
Sitaki kile kidole cha umeona tulisemaje. Natamani hata leo niko kazini pia na bado ninamuomba Mungu aendelee kunisimamia nianze kazi yangu salama na nimalize salama.
Sasa katika hii safari yako ya hizi changamoto unazozisema hizo, na Mungu anakusimamia, labda wewe unafanyaga kitu gani hasa ambacho unasema kwamba kinakusaidia ili kuweza kuona kama hizi changamoto zinapita huko huko huko?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu kusema ukweli. Mimi huwa nasali nikianza kazi na nasali nikimaliza kazi. Kwa siku moja nilisali wakati naingia kazini, nilipomaliza kazi, ile kazi ilivyoisha, iliisha siku ya technic knockout. Nilipiga ishara msalaba na nikamshukuru Mungu hivi, niko katikati ya ringi, jaji mmoja akaniambia, "Sasa mbona unashukuru pambano kuisha?" Nikamwambia nimeisha salama. Kwani ngumi nakataza nisisali nisimshukuru Mungu?
Ni kweli. Eti usisali? Ah, hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo ile, yani sijui alijaji labda kama mimi nimefurahi ama sijui, sijajua judgment yake.
Ndio.
Lakini nilivyompa majibu na imani labda alielewa.
Okay. Na nini labda matarajio yako kwa ujumla kwa kufikia zaidi ya miaka 20 si kitu kidogo. Sasa matarajio yako ni nini hasa?
Yani matarajio yangu mimi kusema ukweli ni kuona wanawake wanafanya kazi wasiwe mategemezi. Na ndio maana siku zote natamani sana wale wanawake wanaoingia kwenye kazi tofauti tofauti tusiwabeze, tuwape nafasi, kwa sababu mimi naamini na imani kubwa sana ambayo mwanamke akiwa anafanya kazi, stress kwa mwanaume inakuwa inapungua kidogo, kwa sababu akiwa analeta kipato, japokuwa saa nyingine wanawake na sisi tuna ukatili fulani, kwa sababu unakuta akishapata hela sasa tena ile mwanaume anamuona si kitu.
Ndio.
Tutoke huko, kwa maana ukishapata hela huko na yule unampenda, mpende tu hivyo hivyo, nimpende wakati una hela, una hela mpende, ikiwa una hela anacho hivyo maisha.
Ni kweli.
Ili unajua kuna zana fulani hivi inajengeka sio nzuri. Mwanamke akishapata hela anamsahau yule mwanaume anakuwa anatafuta naye.
Kwa upande wa mwanamke.
Inaleta upande wa mwanamke. Hata wanaume wapo ambayo wanachuma na mwanamke alafu baadaye unakuta hata nyumba ametafuta na mwanaume alafu mwanaume anamwacha, sio vizuri.
Hata wanaume wapo, anamwacha kwa njia
Mimi napenda ili watu ambao wanatafuta wajaribu kuhandle matatizo yapo ya binadamu.
hiyo.
Lakini mimi natamani sana kuonaga binadamu, ugomvi upo lakini wasiwe wanagombana sana. Yaani waelewe, yani waweze kuweka tofauti zao vizuri, ili mambo yaende vizuri, wale watoto waliowapata waweze kupata kile walichokitafuta.
Tofauti pembeni ili mambo mengine yaendelee.
Kama mwanaume anataka kufanya ujinga kafanya zake huko. Na mwanamke kama anataka kufanya hiyo mali ya mtoto, ya watoto wa chini tu.
Okay.
Natamani hivyo.
Una kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba hiki nakijutia sana katika maisha yako kwa ujumla?
Kwenye sikumbuki. Sina majuto sana kwenye maisha yangu. Sina majuto za fulani nayo nyingi kuliko ni majuto.
Bila shaka umeweza kumsikia dada Pendo Njau, dada aliyedumu katika tasnia ya ngumi za kulipwa takriban miaka zaidi ya 20, lakini bado yupo katika tasnia hii, anaendelea kupambana kama mwanamke jasiri. Na sasa hivi badala kuwa tena bondia, sasa hivi yeye ni mwamuzi wa kimataifa.
Kumbuka ulikuwa nami naitwa Kulthum Ali katika kipindi hiki cha The Iron Lady cha DailyNews Digital. Endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii na usikose kipindi kingine cha The Iron Lady hapa hapa DailyNews Digital.